Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji na mzawa wa taifa hili la Tanzania. Kwa majina ninaitwa Mama Mchungaji Angel Shubi. Leo nina neno kwa ajili yako mama, baba, kijana, na somo langu linasimamia Bwana anafinyanga tena mabaya katika nchi hii, kama vile neno la Bwana lilivyomjia Yona mwana wa Amitai kwa habari ya mabaya Mungu aliyokuwa akiyafinyanga Ninawi, akapaza sauti juu ya Ninawi. Ndivyo nami leo ninapaza sauti juu ya mabaya ambayo Mungu anayafinyanga tena katika taifa hili la Tanzania. Kwa maana hata Ninawi walipokuwa wamemkosea Mungu, Mungu alimtuma mtumishi wake Yona mwana wa Amitai, kwa maana Mungu alimjuza Yona kwa mabaya aliyokuwa anayafinyanga juu ya mji na nchi ya Ninawi. Basi tuone sababu zinazopelekea mpaka Mungu kutaka kufinyanga na kuyapelekea kuyaandaa mabaya tena na kuyaachilia tena katika nchi ya Tanzania, kama ilivyoandikwa katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Hosea 7 mstari wa kwanza na ule mstari mpaka ule mstari wa 3. Wakati nitakapo kumponya Israeli, Bwana anataka kumponya Israeli, ndipo yafunuliwapo maovu ya Efraimu na ubaya wa Samaria, maana wanatenda uongo, ni wevi, huvunja nyumba za watu, na kundi la wanyang'anyi hushambulia nchi. Mstari wa 2, wala hawafikiri mioyoni mwao ya kwamba nakumbuka uovu wao. Sababu nyingine ya pili, hawakumbuki kwamba Mungu anakumbuka uovu wao wote. Sasa matendo yao wenyewe yamewazunguka pande zote, yako mbele za uso wangu. Hizi ndio sababu ambazo Mungu amepelekea kufinyanga mabaya. Kadri anavyotazamia kuwaponya watu wake, ndivyo maovu ya Efraimu na Samaria yanavyoendelea kufichuliwa, kwa maana wanatenda uongo, ni wevi. Mstari wa 3, Hosea 7 mstari wa 3, humfurahisha mfalme wao wa nchi kwa uovu wao na wakuu wao kwa uongo wao. Hii ndiyo sababu ya Bwana kutaka kuyafinyanga mabaya tena katika taifa hili la Tanzania. Hebu tuone baada ya Bwana kukujuza juu ya yale yaliyosababisha mpaka afinyange tena mabaya. Bwana anijuza hivi, Bwana aniarifu hivi, ili nami nije nikuarifu ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, mkazi wa taifa hili na mzaliwa wa taifa hili la Tanzania. Katika kile kitabu cha Isaya, tuone katika kile kitabu cha Isaya, Bwana anijuza hivi. Katika kile kitabu cha Isaya 21 na ule mstari wa 6, nitasoma kama ilivyoandikwa. Bwana anasema katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Isaya 21 mstari wa 6, maana Bwana ameniambia hivi, enenda weka mlinzi ayaonayo na ayatangaze. Bwana anijuza, enenda kaweke mlinzi ayaonayo ayatangaze. Yale ambayo Bwana anayafinyanga ni kutangazie ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, na yale ambayo Bwana anayafinyanga ndiyo haya. Ya kwanza analotaka kulifinyanga ni maafa yatakayoipata taifa hili baada ya ukiukwaji wa haki katika uchaguzi wa 2020. Na la pili litakaloipata tena nchi hii ni korona, ambayo ni tauni inayoendelea kushamiri ulimwenguni kote mpaka hivi sasa. Ya tatu ni uvunjikaji wa kingo za mito na bahari katika makazi na maeneo ya taifa hili la Tanzania. Na ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ukiangalia katika kile kitabu cha Ezekia 33 na ule mstari wa 7, unanijuza na unataka ukujuze hivi ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi changu cha siku ya leo. Katika kitabu cha Ezekieli 33 mstari wa 7 unasema hivi: basi we mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikia neno hili Kinywani mwangu kawape maonyo. Haya ni maneno ambayo nimeyasikia kutoka kinywa cha Bwana, nami kama mlinzi niliyewekwa na kuyaona yale yanayokusudiwa na Mungu. Hivyo imenipasa niwe sehemu ya kupaza sauti kwa kukutangazia juu ya yale yanayoitaka kuikumba nchi hii tena, baada ya kukuonyesha sababu zilizopelekea mpaka Mungu kukusudia kuyafanya haya tena. Na ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, nikujuze tu neno hili ya kwamba ikiwa mlinzi aonapo upanga unakuja, asipaze sauti, kama vile Yona mwana wa Mitai alivyopaza sauti juu ya Ninawi. Hakika damu ya mtu huyo, damu ya watu hao itahesabiwa juu ya mtu huyo. Basi mimi nimekuja ili nikujuze, ili damu yako isihesabike juu yangu. Kumbuka Ninawi waliposikia sauti ya mtumishi wa Mungu Yona mwana wa Mitai, waligeuka, wakaacha maovu yao, wakatubu, wakavaa magunia, tangu aliye mdogo hadi mkubwa, na Mungu akawa amekusudia kugairi yale aliyokuwa ameazimia kuyafanya. Na vile vile nahitimisha kwa kukujuza hili, mama yangu, baba yangu, kijana, mzee na mtoto. Mungu hapendi kuwaangamiza wanadamu wala kuwaua. Katika kile kitabu cha Ezekia 33 mstari wa 11, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sifurahii kufa kwake mtu mwovu, bali agairi mtu mwovu na kuacha njia yake mbaya akaishi. Gairini, gairini, mkapate kuacha njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi watu wa nchi hii? Badilikeni, badilisheni njia zenu, ili Mungu akapate kuyaondoa aliyekusudia, kama vile Ninawi walipokuwa wameamua kuacha dhambi zao na maovu yao. Ninahitimisha katika kile kitabu cha Amosi 6 na ule mstari wa kwanza na ile aya ya 3. Amosi, nahitimisha katika kile kitabu cha Amosi 6 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ole wao wanaostarehe katika Sayuni na hao wanaokaa salama katika mlima wa Samaria. Ole wa wanaostarehe hivi sasa katika Sayuni na katika nchi hii, na hao wanaokaa salama katika mlima wa Samaria. Watu mashuhuri wa taifa lililo la kwanza ambao nyumba ya Israeli huwaendea. Hili ndio taifa la kwanza la watu wanaomwelekea Mungu wao. Ndiyo Mungu anasema ole wenu mnaokaa katika hali ya starehe. Ule mstari wa pili, Amosi 6 mstari wa pili. Biblia inasema piteni katika Karmeli mkaone, piteni katika nchi za nje, piteni Ujerumani mkaone, piteni Marekani mkaone, piteni Australia mkaone, piteni na mabara yote ya Ulaya na mabara yote ya Amerika mkayaone yale ambayo yanawapata. Piteni, tunaona piteni hata Karmeli mkaone. Tena tokeni huko, nendeni hata Hamathi, nendeni hata Kenya, nendeni hata Somalia, nendeni hata Rwanda iliyoko kuu, kisha shukeni hata Gathi ya Wafilisti. Je, ninyi ni bora kuliko falme hizi? Kwa hiyo tunaona kitabu hichi cha Sheria ya Ufalme cha Amosi 6 mlango wa 3, mlango wa pili samani, inasema piteni katika Karmeli mkaone, tena tokeni huko nendeni hata Gamathi iliyo kuu, kisha shukeni hata Gamathi ya Wafilisti. Je, ninyi ni bora kuliko falme hizi? Au mpaka wao ni mkubwa kuliko mpaka wenu? Ninyi mnaiwekwa mbali siku hiyo mbaya na kulileta kao la udhalimu. Hakika ni wajuze tu ya kwamba hakuna usalama. Ole wanaostarehe, piteni mkaone wengine wanavyoangamia kupitia tauni, kupitia maafa ya mvua zinazoendelea mpaka hivi sasa. Hakuko salama. Na ndivyo neno la Mungu Linavyokujuza ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ya kwamba je, wewe ni bora kuliko falme hizi nyingine? Je, mpaka wako ni mkubwa kuliko mpaka wa wengine? Nyie mnaoliweka kao hilo la uharibifu, kao hilo mnaweka kao na kipindi hicho ambacho Mungu ameazimia kukusudia kuachilia mabaya, mkiliweka mbali na kuleta kao la udhalimu. Hakika hakuna muda mwingine tena utupasao kurudi mbele za Bwana. Hivi sasa ndiyo wakati wa kumrudia Mungu, na Mungu akaweza kusikia na kugairi yale aliyokusudia ayalete. Haleluya, haleluya, amen.